Waligani mwana Daily News Digital, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Unakumbuka tarehe 15 Oktoba katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha ndipo siku ya hukumu ya kesi ya jinai namba 105 iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Daniel Mbura pamoja na Sylvester Nyengu. Na baada ya kusikiliza shauri hilo, mahakama ikawahukumu washtakiwa wote watatu Daniel Mbura, Sylvester Nyengu pamoja na Lengai Ole Sabaya kwa kifungo cha miaka 30 jela. Sasa leo wakili wa mtuhumiwa wa pili katika kesi hiyo Edmond Ngemela ameongea na waandishi wa habari na kueleza kuwa rufaa yao imeshasajiliwa ambapo waliikata kutokana na kesi hiyo, na kilichobaki sasa katika kesi hiyo inatarajiwa kutajwa katika siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka huu. Huyo hapa ni wakili Edmond Ngemela akitanabaisha hayo vyema.
Sasa hivi ni rufaa namba 129 ya mwaka 2021 ambayo inatokana na shauri la jinai namba 105 la mwaka 2021. Kwa sasa hivi ni rufaa namba 129 na tunashukuru kwa niaba ya mshtakiwa namba 2 kwamba tumeshapata nyaraka zote, rufaa imeshasajiliwa na imeshapangiwa jaji atakayesikiliza shauri hilo, na shauri hili limepangwa tarehe 13 mwezi wa 12, kwa hiyo mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo shauri limepangiwa Jaji Philip.
Labda vitu gani ambavyo nyinyi hamkuridhika navyo kwenye hukumu ya awali ambayo imepelekea hadi mkakata rufaa?
Viko vitu vingi sana ambavyo ni vya kisheria ambavyo ndo tumevikatia rufaa na tunasubiria kwamba tupate audience au tupate mahakama itupe nafasi ya kuzungumza. Hoja zetu kama tulivyosema ni zinazidi hoja 10 za kisheria. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mahakama itatusikiliza na tuna imani kwamba haki itatendeka na rufaa yetu itakubalika.
Kuna watu wanahisi ni mapema sana kukata rufaa wakati kuna shauri jingine linaendelea. Kisheria nyinyi mnalipimaje hili?
Alafu wakati unajibu ile ulizungumzia labda na kwenye hiyo tarehe 13 itakuwa ni kwenye hatua gani, ni kutajwa au ni kusikilizwa?
Tarehe 13 ni kwa ajili ya kutajwa mbele ya Mahakama Kuu, na utaratibu wa kisheria ni kwamba unataja, mahakama inataja, halafu of course hatusemi kwamba ni kutaja tu, kwamba kwa ajili ya amri mbalimbali ambazo zitaonekana zinafaa, na mahakama inapanga hivyo kwa ajili ya kuona kwamba kama labda upande wa pili ambao ni wajibu rufaa kama wamepata nakala na kama vitu vyote viko sawa, basi ndo tunaendelea. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni sawa na tunashukuru mahakama kwamba utaratibu ni mzuri na kila kitu kinaenda vizuri.
Mtakuwa mawakili wangapi upande wa utetezi?
Siwezi kulizungumza hilo sasa hivi kwa sababu swala la mawakili ni swala la washtakiwa warufani. Warufani ndo wanaweza wakaamua kwamba mawakili watakuwa wangapi, kwa sababu mteja wakati wote anaweza akakupa kazi, anaweza akakunyang'anya. Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba watakuwa wangapi.
Unahisi rufaa hii inaweza ikaathiri mwenendo wa hii kesi ya pili ambayo ni ya uhujumu uchumi ambayo imekuwa ikisikilizwa mfululizo?
Sisi hatuzani hivyo kwa sababu kila shauri zina nani zake na taratibu zake. Hii kwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo tunakatia rufaa ni hujumu uchumi, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi hatuamini kwamba inaweza ikaathiri kitu chochote.
Hiyo ndiyo taarifa niliyokuandalia katika siku ya leo. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kihiti wa Daily News Digital. Kwa Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo, sisi ni Daily News Digital, lakini kwa habari mbalimbali za michezo na burudani tunafahamika kwa jina la SpotiLeo katika magazeti pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Asante, tukutane tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka huu katika usikilizwaji wa rufaa hiyo.